Kadiri ambavyo ukikaa vizuri na Bwana atakuwa na vitu vipya kila siku na mwanzo mpya kila siku kwa ajili yako. Kila wakati ataanzisha kitu kipya kwenye maisha yako. Na mimi ni maombi yangu Bwana akutendee hivyo. Amen. Usipokaa naye vizuri utakuwa na mwanzo mbaya kila siku. Unakumbuka Hezekia, Isaya anamwendea anamwambia, mheshimiwa, umeyakoroga. Kwa hiyo tengeneza mambo ya nyumba yako, lazima ufe. Na alimwambia hakika. Unajua hakika ni badala ya haki ya Mungu. Unaonaje nabii anakujia mpaka anasema haki ya Mungu nakufa. Wewe nabii lazima uwe serious nao. Amen. Hezekia akageukia ukutani akasema, Mungu, Isaya amemaliza ujumbe uliompa. Sasa mimi siongei na Isaya, naongea na wewe. Unajua mara zingine usiangalie sana wanadamu, ni wajumbe tu, aidha mjumbe wa Mungu au mjumbe wa shetani. Wewe shughulika na ulimwengu wa roho. Wapentekoste wako hapa eti eh? Yaani wewe nguvu yako usiipoteze kwenye kuangalia mwanadamu, ni mjumbe tu, aidha wa Mungu au wa adui. Wewe shughulika na chanzo, ulimwengu wa roho. Hezekia akasema, Mungu sawa, kufa sikatai, maana lazima nife. Lakini mzee, si unakumbuka enzi zile niko fire, nilipotembea na wewe, unakumbuka niliyofanya? Tulikuwa tuna chati mzee. Sasa sikatai adhabu unayonipa, lakini kumbuka. Mungu akasema, kwa alama uliyoiweka, haleluya, unapata bonus ya miaka 15, mwanzo mpya. Mtu mmoja aseme amina. Isaya alileta ujumbe wa kufika wapi? Mwisho. Mungu akasema tunaanza mwanzo, kuna 15 zingine. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Jamani, mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Mwambie jirani yako kuna mwanzo mpya mbele yako. Amen. Israeli wakaenda mpaka Yordan, wamepasua Sham, mapigo yamepigwa huko. Fika Yordan, wakavuka wapelelezi 12, wawili wakarudi na habari njema, 10 wakarudi na message mbovu. Na daima ujumbe mbovu huwa unachanganyikana na kweli, alafu na kauongo kamoja kabaya kanamalizia ili kukumaliza. Kaambia kweli nchi nzuri, matunda mazuri, uchumi mzuri, ustawi, kwa kweli ni pazuri, ila hiyo ndio ikavuruga ladha nzima ya mkutano. Watu wakalia wakasema, Musa, aidha turudishe Misri au ule mawe mpaka ufe. Mungu akasema, ona mara 10 zote mmenijaribu. Sasa ndio kwanza nilikuwa naanza ukurasa mpya na nyie kwenye nchi miminikao maziwa na asali. Tunaanza mwanzo mpya mbovu wa miaka 40, mtazunguka jangwani, mizoga yenu itadondoka yote jangwani. Ukiwa vizuri na Mungu atakupa mwanzo mzuri kila wakati. Ukiwa vibaya na Bwana utajikuta ni mwanzo mbovu kila wakati. Wewe anzisha tu mahusiano, alafu siye Mungu aliyeongoza, utaangukia pua kila siku. Amecheza na hisia zangu, nilimkabidhi moyo wangu. Mkabidhi tu, atakula nyama choma kwa moyo. Anza na Bwana. Amen. Chochote unachokifikiria anza na nani?